Game First Quality.
Game First Quality inawaletea
Filamu yenye mvuto wa aina yake
Sikitiko Langu,
inayohusu maisha katika hali halisi ya dunia ya sasa na uaminifu.
Unauona ule mlango ndio ulioingilia na ndio utakaotokea.
Vituko katika maisha, usaliti, migogoro,
Eti nikupe hifadhi, shetani mkubwa wewe. Nenda kwa huyo huyo leta ni
Masuala ya mchango kanisani, kukarabati kanisa, sisi yote haya hayatuhusu.
Written by Steven Kanumba, Directed by Vincent Kigosi.
usaliti,
Wewe ndio chanzo.
Toka nje.
vituko katika maisha,
Nuru Nassoro, Ali Chaowa, Ndubagwe Misayo, Steven Kanumba, Vincent Kigosi, Charles Magari, Blandina Chagula, Fatuma Mvura, Muhammad Mwikongi, Dora Redson
na wengine wengi.
Sikitiko Langu.
Yaani wewe ni heri uliwe na wanyama kuliko kuendelea kuwa na wewe baradhuli mkubwa. Kumbe alishinda mitume, ndio?
Produced by Mtitu Game.
Mungu Baba.
Sikitiko Langu. Sasa iko madukani.
Game First Quality inakuletea filamu yenye mvuto wa aina yake inayohusu maisha katika hali halisi ya dunia ya sasa, Johari.
Fanya kazi hatua, fanya kazi ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua.
Vituko katika maisha.
Sio kurupuka tu, ujui niko wapi, ujui niko na nani.
Nahitaji penzi lako la dhati kutoka moyoni na si pesa zako.
Directed by Vincent Kigosi.
Kazi njema.
Written by Steven Kanumba.
Majukumu, majukumu, majukumu. Sasa nimechoka.
Johari ndiyo chaguo langu, na ndio maana nimeamua kumvisha pete.
Johari. Produced by Mtitu Game.
Ugomvi,
Johari. Umenielewa?
What?
Migogoro,
Kipindi chote nilichokuwa nakuhitaji ulikuwa unanikatalia. Mimi sasa hivi ni mwathirika.
Wewe ni mpenzi wake na Jack.
usaliti.
Niache! Unifai.
Game First Quality.
Usaliti wa mapenzi,
Filamu yenye mvuto wa aina yake katika hali halisi ya dunia ya sasa na uaminifu.
Wewe ni muongo, mnafiki na ustahili.
Johari.
Mimi sasa hivi ni mfulilie hai.
Unaweza ukachagua kunyoa ama kusuka.
Hadaa ya maangamizi,
Majonzi,
Umeniua. Umeniua.
Huna jipya Johari. Wewe ni mtu wa kufa tu.
Blandina Chagula, Steven Kanumba, Vincent Kigosi,
Fadhili Omari,
Mwanaidi Suka,
Fatma Mvura, Mayasa Mrisho, Fatuma Makongoro, Ali Chaoa, Emmanuel Miamba na wengine wengi.
Johari. Game First Quality Production. Usikose kupata nakala yako. Johari, Njia Panda.
Hitaji langu ni hatari,
Hitaji langu ni hatari,
hamu yangu ni hatari.
hamu yangu ni hatari.
Kutaka nataka, kupenda napenda, lakini roho inauma. Kutaka nataka, kupenda napenda, lakini roho inauma. Kutaka nataka, kupenda napenda, lakini roho inauma. Kutaka nataka, kupenda napenda, lakini roho inauma.
Dangerous, dangerous, dangerous desire. Dangerous, dangerous, dangerous desire. Dangerous, dangerous, dangerous desire.
Zangu sio rahisi kuamini bila kuona, lakini huu ndio ukweli wa yaliyotokea. Vile vile ni vizuri tukaangalia pande zote mbili, kuanzia mwanzo wa maisha yetu mpaka mwisho. Maisha yetu yalikuwa hivi.
Unaweza kuniambia ni nini kipo mbele ya macho yako?
Siwezi kujua kwani macho yangu bado yako gizani. Eh?
Karibu mume wangu, nimeandaa hiyo kwa ajili yako.
Asante sana. My darling.
Yes, honey.
I love you.
Love you too.
Wow, sasa sijui nianzie wapi? Okay. Sikuchoshe. Tatu. Mbona ule?
Kula tu mume wangu, nataka ushibe kwanza, wewe mimi nitakula.
Hapana. Sisi wote ni mwili huu mmoja. Ninachokila mimi na wewe unatakiwa kile hicho hicho.
Jafet, unaionaje ndoa yetu mume wangu?
Ni nzuri tu. Yenye amani na upendo.
Ina amani, lakini kuna kitu ambacho kinakosekana ambacho kinaitia dosari ndoa yetu.
Kipi?
Kula, mbona ule? Namaanisha kwamba ni mara ngapi nimekuwa nikikwambia kuhusu swala la kupata mtoto katika ndoa? Swala ambalo umekuwa ukilifumbia macho Jafet. Kwani tusiende kupima tujue tatizo liko wapi?
Stop, stop! Mama, wewe ina maana mnaendelea upuzi wako kwa ajili ya kuniambia ujinga kama huo?
Hapana, hapana, samahani kwa hilo mume wangu.
Sio ujinga. Nasema ni ya nini?
Lakini kumbuka Jafet, ni mwaka wa 5 sasa hivi tangia tuone hakuna mimba, hakuna mtoto. Sasa wewe unafikiri kwamba
Hebu sitaki. Maana yake una uchungu kuliko mimi? Sihitaji kuitwa baba, sihitaji mtoto. Kwa nini kila saa tunakaa tunarudi jambo hili? Kwa nini?
Jafet, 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 naomba ukumbuke mimi ni mkeo na haki ya kuzungumzia swala hili.
Nimechoka. Sitaki na sihitaji. Kwani lazima? Eh? Sijakwambiaje kama una haraka nenda kaanza kupima wewe. Mimi sihitaji, niko busy. La.
Jerry, hebu tuangalie mfano hata kwa wakubwa zetu waliotangulia kama Dada Joyce na Jafet. Mpaka sasa hivi hawana mtoto. Lakini sisi hata bado hatujadumu katika ndoa, umeshaanza kulalamika.
Hii ndio point yako kwamba mimi niishi kwamba my brother Jafet anaishi vipi? Joyce dada yako anaishi vipi? Tambua kwamba kila mtu ana mipangilio yake katika ndoa yake na familia yake. Nahitaji unijibu jibu langu moja tu. Ni kipindi gani unakuwa katika muda wa kushika mimba?
Sijui, si nimeshakwambia.
Unaniongopea? Tumeshajaribu mara ngapi? Sio ni either ukila maembe, either ukila udongo, ukila mkaa, hata tumbo lako kukumu. Wewe ni mwanamke gani usina uchungu katika familia?
Jerry, sio kama sihitaji, ila hata watu watatushangaa kwa jinsi tulivyokuwa na haraka.
Yeah.
Mume wangu, mimi nipo. Nitazaa kadri uwezavyo. Lakini acha kwanza tufurahie maisha namna hii. Sawa?
Hebu usinipelembe na zako za ajabu hapa. Tambua lakini ni mwako kwamba swali hili litakiwa lije automatically. Sikupaswa kuuliza hata kitu kimoja. Lakini oh. Judy, hivi uko kwenu ulikotoka hukufunzwa jinsi ya kuishi na mume? Hukufunzwa raha ya mtoto katika ndoa? Ah? Mambo mengine nikuulize mpaka utafikiri umezaliwa shimoni.
Jerry, yaani unanitusi hivyo mimi mkeo? Wakati unanichumbia mpaka unanioa, hujaona haya yote mpaka unaamua kunizalisha na maneno ya ajabu.
Unajidhalilisha mwenyewe. Tambua kitu kimoja. Swala la kupata mtoto katika ukoo wetu ni jambo la heshima sana.
Nami ni moja kati ya watu wanaohitaji heshima. Hivyo basi nahitaji kujua ukweli. Unasikia? Mimi nachoweza kuambia kwamba brother, ile familia ina matatizo.
Inawezekana kwa sababu inawezekana.
Mimi nakwambia, nakuhakikishia kabisa ile ina matatizo kwa sababu haiwezekani kwako kuna matatizo, kwangu kuna matatizo, au hii familia ina matatizo. Imekuwa kama sisi tumeenda kuyachukua matatizo yao yote ya familia yao yote, tumeenda kuyabeba kuyaleta katika familia zetu. Sasa je, tutaendelea kuishi hivi mpaka lini? Au Jafet wewe haikuumi kukosa mtoto katika familia yako?
Unavyozungumza kuna ukweli, lakini okay, inawezekana.
Sasa hivi ni sababu gani leo iliyotupelekea mpaka tukaenda kuoa katika ile familia?
Sikiliza. Tuachane nayo mama.
Lazima tujiulize, iweje sisi wote tuende kuoa katika ile familia alafu bado kuna matatizo, tumebeba matatizo alafu bado tunaendelea kuwang'ang'ania hao watoto? Hao wanawake wa nini? Sisi tunavyojiamini na afya zetu jinsi tulivyo, si watu wa kukosa mtoto. Ni aibu. Na mtoto unajua ni kwamba ni heshima.
Yote ambayo umeyazungumza yanawezekana, lakini naomba nipe muda, tutazungumza baadaye.
Brother, wewe unamtaka mtoto umtaki?
Nahitaji sana, lakini nasemaje, tutazungumza baadaye.
Sasa mbona hili ulifikirie? Wewe unaonekana kabisa ulifikiri swala alikuumi ndani ya moyo wako.
Okay, tuachane na tutazungumza baadaye. Tutazungumza baadaye, tuachane na
Ngoja nikwambie. Lazima tukae tutafakari hili swala kakaangu.
hayo. Ni kweli ambacho nakizungumza, lakini nakuomba tuzungumze baadaye. Sawa? Twende.
Lakini.
Dada, mwanzo niliona kawaida, sikuona umuhimu wowote. Lakini sasa hivi baada ya kuolewa naona tabu, maana hata hiyo la ndoa sioni.
Judy, tatizo hilo halipo kwako peke yako mdogo wangu. Hata mimi pia. Tena mimi natakiwa nilie zaidi, maana ni kipindi kirefu nipo katika ndoa. Cha msingi ni ujasiri na uvumilivu. Ipo siku Mungu atakufungulia njia mdogo wangu.
Njia gani hizo na wakati nimeshaharibu?
Hapana. Hapana Judy mdogo wangu, usiseme hivyo. Hebu niangalie mimi. Wazazi wa pande zote mbili wananiangalia mimi. Ni lini nitapata mtoto? Lakini hatujui ni lini tutapata mtoto. Ila mimi na mume wangu tunajipa moyo. Tunajua ipo siku Mungu atatufungulia njia. Kwa hiyo matumaini niliokuwa nayo mimi, unapaswa naye mdogo wangu uwe nayo hayo. Maana hakuna jambo linaloshindikana mbele ya Mungu. Sawa mama? Sawa.
Lakini Jerry anashindwa kunielewa juu ya hili. Kila siku analalamika na anazidi kuwa mkali.
Ni haki yake. Ni haki yake Judy. Cha msingi muombe Mungu atakufungulia njia. Na mimi pia nitakuwa pamoja na wewe, nikupe japo faraja.
Asante dada.
Na mimi pia nashukuru kwa kuja.
Dada, naomba ulinde siri yangu, isije ikavunja ndoa yangu, kwani bado nampenda sana Jerry.
Usijali, usijali Judy. Tupo pamoja. Ila na wewe usiwaambie watu. Sawa?
Siwezi. Kweli.
Wewe ndio mkubwa, inabidi wewe ndio uonyeshe mfano kwa ndugu yako. Ukichukulia wewe una muda mrefu katika ndoa kuliko ni yeye. Sasa mpaka hii leo sijapata mjukuu wa kunisumbua, wa nikamtuma hiki na kile. Inakuwaje Joyce?
Mama, kila kitu kinaenda kwa ratiba na mpangilio.
Unataka kuniambia mpangilio gani? Hata Biblia imeandikwa, nendeni kazaeni mjaze ulimwengu, muitishe. Nyie hamlijui hilo?
Mama, maisha ya sasa sio kama enzi zenu. Mnatakiwa mkae mjiandae.
Hapo ndo sitaka nikakuelewa.
Mimi nilipoolewa na baba yenu, sikukawia nikawazaa nyinyi. Hiyo ikaleta upendo kwangu na kwa wakwe zangu pia. Na sidhani mpaka sasa hivi nilipofika kwamba ninaweza nikaachana na baba yenu. Hakuna kitu cha namna hiyo. Lakini Joyce, angalia ndoa yako. Inaweza kukuponyoka wakati wowote.
Kwa nini mama?
Maisha ya ndoa yanajaza upendo pale unapokuwa kwamba una mtoto. Lakini ukisema kwamba uishi kama vile ambavyo unataka kuishi, utapoteza thamani ya ndoa yako na upendo kwa ujumla.
Kwa hiyo mama, kuna uwezekano wakwe zangu kunichukia?
Haswa. Na hiyo ndio 100%.
Mungu wangu. Jafet. Jafet.
Mwanangu.
Mama, unajua tatizo. Okay. Usijali mama.
Na ngoja ngoja hujaza matumbo. Fanya haraka uinusuru ndoa yako. Wakati ndio huu sasa hivi.
Okay, nimesema sitaki, sitaki.
Nitatega masikio yangu na kusikiliza mpaka pale nitakapokubaliana kwenda kupima na kujua ni nani mwenye matatizo.
Hivi kuwa na akili tambuzi kama hujafunga mdomo wako na kuambia ujinga wako. Toka lini kwa mtu wa kiume kama tatizo zako?
Hizo ni zana potofu zina katika akili yako. Tatizo la kuzaa limegawanyika katika pande mbili, kwa mwanamke na kwa mwanaume. Sasa iweje upingane na hilo?
Hebu naomba nielewe sawa. Nitaenda kwa nitakao mimi, huwezi kunilazimisha. Siwezi kufanya shughuli zangu za msingi alafu nifuate ujinga wako.
Wewe unaona ni ujinga?
Ndio ni ujinga.
Jafet, wazazi wetu wamekuwa wakilalamika juu ya kupatikana kwa mtoto. Sisi hatupati. Jafet, nyumba hujengwa kwa udongo na matofali, lakini ndoa hujengwa kwa amani na upendo iliyochinjua mizizi na mtoto ambaye ni utajiri katika familia yetu.
My wife, my wife. Hebu naomba ule kitu kimoja. Mtoto uja kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Na kila kitu kitende sawa. Hivyo basi kuwa na subira.
Subira. Subira. Subira gani utakayo wewe? Mwaka wa 5 sasa tangia tuane. Hakuna mimba wala dalili yoyote nisikia mwilini mwangu.
Basi kama ni hivyo, wewe ndio utakuwa mwenye matatizo. Kwa kuwa kipindi mimi ninasoma nilishawahi kumba msichana mimi.
Upasi kuniambia maneno yako yaliyopita. Mimi ni mkeo. Kama unalitambua hilo, kwa nini unakuwa mpinzani katika swala zima la kwenda kupima?
Ni jinsi gani ulivyonivunjia adabu? Unanyanyua mkono wako kulia na kuniangusha katika shavu langu. Nilikuwa nataka kwenda kupima, lakini kwa jambo umelifanya milele na milele sitaweza kwenda kupima.
Do you want to slap me?
Hebu niache hapana.
Sikuachii.
Hebu niache. Kwani lazima kwenda kupima? Huo si wajibu wa mtu. Basi kulazimisha. Kama una haraka nenda kaanza kupima wewe. Usinilazimishe. Ala.
Ama kweli ndoa sio kitu cha kuchezea. Kinaweza kueua akili yako yote.
Unamaanisha nini mwanangu?
Simuelewi mume wangu mama. Amekuwa mbishi kila nimwambiapo swala zima la kwenda kupima.
Ha? Na kwa nini au mbishi katika swala la msingi kama hili?
Hata mimi sielewi. Tena umwambiapo swala hilo anakuwa mkali kama ndovu chezeapo pembe zake.
Raha ya ndoa katika nyumba mwanangu inataka masikilizano yaliyosheheni furaha na upendo. Ambayo husababisha kutoa nuksani katika nyumba mwanangu.
Nimechoshwa mama na hii ndoa nilokuwa nayo. Nimechoshwa kabisa mama. Bora nijivue mapema kabla matatizo hayajaongezeka. Nashutumiwa kwamba mimi sizai. Kumbe sivyo nifikiriwavyo mama. Mimi ni binadamu. Inaniuma kuona rafiki zangu wakiwa na watoto wao.
Usifike huku unakotaka kufika mwanangu. Kuwa jasiri katika ndoa yako. Utaachana na wanaume wangapi mama? Na kila mwanaume ana tabia yake. Kwa hivyo inatakikana mfanye nini? Mshauriane wenyewe, mkubaliane na mkae kitako ili msikilizane wote wawili.
Hamna, sio kwenye ndoa yangu mama. Mara nyingi najaribu kumweka mume wangu katika mstari ulionyooka, lakini yeye mwenyewe hupindisha.
Usiweke mfereji wa machozi katika macho yako mwanangu. Kuwa jasiri katika ndoa yako.
Siwezi mama. Siwezi kuishi na mwanaume asiyeweza kunisikiliza. Mimi ni mkewe, nina haki ya kuzungumza hilo mbele yake. Sasa iweje asinisikilize? Mama, nahitaji mtoto niweze kuheshimika katika ndoa yangu. Nimechoka kuitwa Joyce mimi.
Nitakusaidia juu ya hilo swala. Usitaki kuvunja ndoa yako ambayo imehalalishwa mbele ya Mungu. Umesikia mama?
Asante mama, nashukuru kwa hilo.
Na nafurahi kwa kuona jinsi gani unavyonijali.
Usijali mwanangu, ndio wajibu wangu.
Mama, mapenzi katika ndoa ni kati wawili na wote ukiingilia.
Kelele!
Mama!
Shangilia! Jafet, Jafet! Ikiwa kama mimi ni mzazi wako, mamako niliyokuweka humu tumboni miezi 9, haraka rudi hapa. Rudi! Ninachotaka kuanzia sasa hivi ni makubaliano yako wewe na mke wako kuhusu swala zima la kupima. Hivi ni ndoa gani isiyokuwa na mtoto hata mmoja? Tungekuwa tunaishi sisi wazazi wenu kama hivyo, msingekuwepo hapa duniani. Hasa wewe.
Pamoja na hayo mama.
Ai! Ah!
Mungu anatakiwa unaangalia sehemu ya kuniadhibu. Wewe kuniadhibu mbele ya mke wangu, unamfunza nini? Unamfunza nini? Acha kunipiga mimi ama, acha kunipiga mama, acha kunipiga. Alafu na wewe ndio source ya mivurugano katika ndoa yetu. Ulishindwa kuna mimi kumwambia mama, ulishindwa.
Ulitegemea mweleze nani kama mimi si mamako wakati umkosea hapo Jafet? Au anaenda kwa baki? Ulijua kosa? Ah, mbona nataka kunitia mashakani mwanangu?
Mama, sijakataa kwenda kupima.
Eh? Kumbe
Sijakataa mama. Nilikuwa na shughuli nyingi za kufanya. Nikimwambia kwamba mke wangu asubiri na mimi ndo tutaenda pamoja.
Jafet, acha uongo. Mkubwa hapendezi kuwa muongo. Mimi ungeniambia hivyo ningefika kwa mama. Mambo hata asingefika kwa mama. Acha, kwa nini unapenda kurusha maneno?
Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Napozungumza mama yangu, sitaki uingilie. Sitaki uingilie msichana kama yeye. Do you understand what I'm talking? Kuingilia mwanamke mwenye fikra pevu ya kufikiri.
Mama, unamsikia anavyonitusi mama?
ni wewe ndio mwenye akili pungufu.
Mama, unamsikia?
Laiti ungekuwa na akili timamu kichwani mwako, usingekataa swala zima hili la kwenda kupimwa. Usimwandae bure mtoto wa watu.
Mama, sasa hivi ndio nimeamini kwamba ndo namtaki huyu msichana. Na ndio maana naweza kujibu chochote ambacho hujajisikia bila hata kutambua kabisa mambo yake.
Hata kama Jafet, mimi pia ni mkeo, unapaswa kunisikiliza. Hivi wewe mwanaume gani usitaka mtoto? Mwanaume gani wewe?
Jama, nimeshachoka. Nimechoka na kelele zenu na makelele. Sasa mimi ndio mwenye maamuzi ya kwenda kupima ama kutokupima. Nazungumza hivi kwamba sitoenda kwenda kupima.
Utakwenda Jafet.
Siendi.
Utaenda.
Sitokwenda.
Utaenda Jafet.
Siendi.
Na size boss. Boss. Na size. Mr. Jafet. Nakusalimia. Kuna mgeni anataka kuonana na wewe.
Sihitaji mgeni wa aina yoyote siku ya leo.
Lakini boss.
Nimesema sihitaji mgeni yoyote siku ya leo. Wote kunielewa? Hebu toka nje. Toka nje.
Penzi ni furaha, penye makubaliano penzi ni faraja. Ha, ha. Bila makubaliano penzi ni karaha, bila makubaliano penzi ni mateso. Penye makubaliano penzi ni furaha, penye makubaliano penzi ni faraja. Ha, ha. Bila makubaliano penzi ni karaha, bila makubaliano penzi ni mateso. Penzi zuri bila hiari, bila hivyo halifai. Penzi tamu makubaliano, bila hivyo halifai. Penzi zuri bila hiari, bila hivyo halifai. Penzi tamu makubaliano, bila hivyo halifai. Penye makubaliano penzi ni furaha, penye makubaliano penzi ni faraja. Ha, ha. Bila makubaliano penzi ni karaha, bila makubaliano penzi ni mateso.
Pendo, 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 Pendo. Umemwona?
Penye makubaliano penzi ni furaha, penye makubaliano penzi ni faraja. Ha, ha. Bila makubaliano penzi ni karaha, bila
Yaani dada yangu unapita hata kuja kunisalimia.
Niwie radhi mdogo wangu.
makubaliano penzi ni mateso.
Siwezi nikapita bila kuja kukusalimia. Habari yako?
Nzuri tu. Habari yako wewe?
Ah, safi tu.
We.
Yaani ndio umeamua kunitokomeza kabisa.
Hapana bwana. Siwezi kukutokomeza.
Ashi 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 ashi.
Usifikirie hivyo, niwie radhi.
Unacheka. Acha cheke.
Mbona kapoza hivi jamani? Mimi ninavyomjua huyu tundu wake.
Anaumwa. Anakaomaoma, niko napita tu hapa nampeleka hospitali.
Ah, anaumwa.
Pole sana.
Pole.
Ashi. Unaumwa? Pole.
Haya, na sisi tunaenda kumwangalia mama wangu mara moja.
Okay. Na mambo mtoto.
Ashu usilie, umesikia kuchomwa sindano usilie.
Ambie haya.
Umesikia mtoto mzuri?
Bye. Ambie bye.
Nakuletea zawadi eh. Nikija kwa mama nakuletea zawadi.
Mwambie chocolate. Haya, kweli haya.
Bye. Jerry, twende. Jerry. Jerry. Twende.
Japo alikubali. Penye makubaliano penzi ni furaha, penye makubaliano penzi ni faraja.
Mbona hivyo?
Ha, ha. Bila makubaliano penzi ni karaha, bila makubaliano penzi ni mateso. Penye makubaliano penzi ni furaha, penye makubaliano penzi ni faraja. Ha, ha.
Jerry, vipi? Una matatizo gani lakini? Una matatizo gani lakini?
Wewe hujui. Wewe hujui. Hebu muangalie Pendo. Muangalie Pendo. Yaani kambeba mwanae mpaka analinga, anajidai. Lakini wewe huna lolote, huna chochote, kazi kubeba mikoba tu. Hivi ni lini utakao utafikiria na kutambua umuhimu wa mtoto katika ndoa yako? Ni lini? Wenzako wakati wanabeba watoto wao, wanatembea barabarani kwa kujidai, wewe ukiwa ndani ya gari na mikoba yako, huone aibu?
Sawa mume wangu, nimeshakuelewa. Basi naomba tuingie kwenye gari tuondoke.
Nenda mwenyewe. Siwezi kuendelea na safari na mwanamke asiyefikiria umuhimu wa mtoto katika familia yake. Hebu angalie wenzako na mifano ya wenzako.
Hautaki kwenda kumuona mamangu?
Ndio. Kwa kweli kaka, toka nizaliwe sijawahi kuona mwanamke mbishi kama huyu, asiyejua thamani ya ndoa, asiyejua umuhimu wa mtoto katika ndoa, ambaye ni thamani ya ndoa, na wala alimuumi kwa hili.
Jerry, tatizo ambalo lipo kwako sawa sawa kabisa na tatizo ambalo lipo katika familia yangu. Lakini kaa ukifahamu kwamba huwezi kutoboa ukuta kwa kutumia ngumi. Vile vile huwezi kuvuka bahari kwa kutumia miguu. Okay, tuachane na hayo. Unajua Jerry, tumekuwa katika misingi bora yenye amani na upendo katika maisha yetu. Sina budi kukuelezea ukweli ambao uko moyoni mwangu, siri ambayo sikupata kumwambia mtu yoyote. Lakini kwanza ningeomba unipe msaada kweli ambao nitakuelezea.
Jafet, una pesa kuliko mimi. Unahitaji msaada wangu, msaada gani? Mimi si wewe unanizidi kipesa.
Ni heri ingekuwa msaada wa pesa kuliko ile ambayo ninao moyoni mwangu. Unajua, katika maisha yangu ninayoishi miaka yote, katika ndoa yangu, nina kasoro ama upungufu wa kitu moyoni mwangu. Sina uwezo wa kumpa msichana wa aina yoyote ujauzito ama mimba.
Eh? Jafet. Serious?
Yes.
Ay. Mbona hujawahi kuniambia swala kama hili?
Muda bado ulikuwa hujafika.
Muda?
Na ningeomba kwa tatizo hili ambalo ninalo, sababu napata kero nyingi toka kwa mama, wazazi na hata kwa mke wangu pia. Sasa nashindwa cha kufanya, lakini naomba unisaidie kwa hili
Nikusaidie vipi?
kitu kimoja tu, uweze kutembea na mke wangu Joy.
Hey!
Na uweze kumpa mimba, lakini stili mtoto tabaki kuwa ni wa kwangu, kwa kuwa najulikana ni mke wangu. Naomba unisaidie, napata taabu sana Jerry, napata uchungu, sina uwezo wa kufanya kitu kama hicho. Naomba unisaidie. Na hii itakuwa ni siri. Naomba
Hakuna cha siri hapa. Hivi umechanganyikiwa? Akili zako ziko sawa sawa? Yaani tumekaa hapa ikisudi kuongea kuniambia upuuzi kama huu? Jafet, mimi mdogo wako wa damu, tumezaliwa wawili Jafet. Nikafanya ujinga kama ule. Huko mitaani umekosa mwanaume yote kumwambia. Umeniona mimi muuni? Umeniona mimi muuni?
Si kama muone. Naomba nizibie kasoro yako.
Stop! Stop! Mi? Jafet, umeniona mimi muuni? Okay. Short ni kwamba siwezi kufanya ujinga kama huo. Yeah. Huwezi kunilazimisha kufanya ujinga. My brother, Jafet, tumezaliwa wawili, unaniambia kufanya ujinga upuuzi kama huo?
Jerry, naomba unielewe kwa hili.
Siwezi kukuelewa kwa ujinga. Siwezi kuelewa kwa ushetani.
Nielewe. Nisaidie.
Nikusaidie ni kitu gani?
Si hicho ambacho nakwambia.
Itakuwa ni siri.
Siri ya dhambi. Siri ya dhambi. Nimeshakwambia siwezi kufanya ujinga kama huo. Okay. Jafet, toka nje. Toka kwangu. Unanivunjia heshima mimi mdogo wako, ina maana sasa hatuheshimiani.
Haina budi mdogo wangu kunifukuza.
Toka nje, toka nje, toka nje, toka nje Jafet.
Naomba nisaidie.
Hatuwezi kuongea tukaelewana. Nikusaidie nini? Nikusaidie ujinga, nikusaidie ushetani, nikusaidie upuuzi. Hiyo ndio point ya kukaa mimi kuongea na wewe hapa. Siwezi kusaidia chochote hapa.
Je, napiga magoti japokuwa ni mdogo wangu. Lakini ningeomba.
Sihitaji unipigie magoti.
Naomba.
Nipigie magoti kwa mambo ya maana. Stop. Toka nje. Toka nje Jafet. Huwezi kunipigia magoti mimi. Toka lini ukanipigia magoti? Unanipigia magoti kwa ajili ya dhambi? Unapiga magoti kwa ajili ya upuuzi? Hiyo ndio uko sawa kweli wewe? Okay. Toka nje. Toka nje. Toka nje.
Naomba.
Jafet, nasema toka nje. Toka nje. Are you mad? Is this out?
My wife, my wife, I love you very, very much. Very much. But, okay. Nipo pamoja na wewe katika swala zima la utafutaji mtoto. Lakini sina, oh, okay. Ningeomba unisaidie kitu kimoja cha msingi ambacho kitasaidia ndoa yetu iendelee kushamiri. Ningeomba uweze kutembea na mdogo wangu Jeff. Ndio mke wangu anaweza kukupa mimba, lakini wewe ni mke wangu, atabaki kukua tu kwamba ni mtoto wetu, na itakuwa siri kubwa sana.
Jafet! Jafet! Mume wangu! Nitembee na mdogo wako. Nitembee na mdogo wako mimi. Nimeolewa na ukoo wenu mzima.
Hapana mke wangu, nina maana yangu.
Maana gani? Ni ujinga huo. Jafet, tangia umenioa hujawahi kunizalilisha kama leo. Kwa nini sizae na wewe mpaka nitembee na Jerry? Kwa nini nakuuliza? Na kama unaona mimi sifai, kwa nini umenioa? Kwa nini umeniweka ndani? Kwa nini nakuuliza wewe?
Najua kwamba mke wangu una haki ya kusema hivyo, lakini
Lakini nini? Lakini nini? Hakika nimeamini huyu ni shetani wa ajabu ameikumba nyumba yangu. Ni shetani wa ajabu huyu. Naenda kumwambia mama mkwe sasa hivi.
usifanye hivyo, usifanye hivyo. Nitachekwa na hii dunia itanicheka. Mimi hivi ndo nilivyozaliwa, sina uwezo wa kumpa msichana aina yoyote mimba. Naomba nikubalie, nakuomba, nateseka. Naongea kwa uchungu, tafadhali nakuomba mke wangu, nakuomba unisaidie.
Jafet, mume wangu. Jafet.
Jerry, umefikia wapi katika ile swala ambalo nimeshakwambia?
Yes. Swala lipi? Kuhusu mkeo?
Ndio.
Jafet, hivi bado unaendelea kunikomalia kujia huo ujinga? Bado unaendelea kunikomalia kwa hiyo dhambi? Nimeshakwambia mara ngapi kwamba sitaki na siwezi kufanya ushetani na dhambi kama hiyo.
Mimi naona sasa ni heri nife tu, kwa sababu sioni faida kuwa na ndugu. Ni heri nife.
Kufa, kufa, kufa. Yaani unatulazimisha watu kufanya ujinga na ushetani, dhambi kali kama hiyo, eti kwa sababu unatishia kufa? Kufa, kufa. Nakwambia hivi, iwapo utaendelea kunisisitiza na kufanya niendelee kufanya dhambi kama hiyo, sitosita kumweleza mama.
Njoo.
Nataka uelewe. Nimesema sitaki. Usinifanye kibiti ngoma mfano wa jahazi na tangatanga. Mimi Joyce Nitembee na mdogo wako tena wa tumbo moja. Hivi una akili au matope yamejaa katika kichwa chako?
Si kama upungufu wa akili mke wangu.
Hey!
Si kama na upungufu wa akili kichwani mwangu, eh? Bali ni aibu na kasoro iko katika mwili wangu. Naomba unisaidie ufichie aibu niliyokuwa nayo. Na mke bora na mwema ni yule ambaye amstirie mumeo katika mazuri na mabaya. Nakupenda sana mke wangu.
Hey! Ni upendo gani uko nao kwangu? Wa kunishawishi kutembea na mdogo wako? Ama kama ni aibu, acha tuwe nayo. Lakini kwa hili kamwe halitaweza kuwezekana Jafet. Hapana.
Hapana, hapana. Hapana, my wife, my wife. Naomba unisaidie unifichie aibu nilikuwa na moyoni mwangu. Nateseka sana. Hebu angalia keno usipata kwa mama, toka katika familia yangu, na isitoshe hii itakuwa ni siri yangu baina yangu mimi na wewe. Naomba
Sikiliza Jafet, sikiliza. Nimeridhika na hali uliyokuwa nayo. Hivi ni aibu ya aina gani pindi watu watakapokuja kuling'amua hili? Nitaiweka wapi sura yangu? Nitaiweka wapi sura yangu mimi Joyce? Huna akili.
hapana mke wangu, naomba unisaidie. Nateseka, nateseka. Na upendo wangu kwako utaongezeka maradufu.
Kwa hiyo upendo wako utaongezeka baada ya kutembea na mdogo wako. Kumbe hivi sasa unipendi, si ndio?
Hapana jamani. Hebu sasa mimi nitaishi maisha gani? Eh? Hebu jamani angalia mimi ninavyoteseka.
Hebu nitolee maneno yako ya kinyaa hapa.
Joy, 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 Joy.
Nimesema sitaki, na ukiendelea sitosita kuyapeleka kwa wazazi.
Ah!
Jafet,
Yes.
nimekubali
What? Umefanyaje?
kama ulivyonisikia.
Wow! Asante sana. Unasema kwamba naomba niambie kweli umekubali. Wow! Nakushukuru sana sana.
Jafet, ila naomba iwe siri mume wangu, nakuomba usimwambie mtu yoyote.
Eh? Usijali. Hii itakuwa ni siri yetu tu, mimi, wewe na Jerry, lakini watu nje watajua kama wewe ni mtoto wangu, hata uzazi wangu. Yani, wow!
Jafet, my brother. Siku moja haiwezi kunitosha kabisa. Haiwezi. Labda siku nne.
What?
Siku nne zinaweza kunifaa.
Siku 4.
Ndizo zitakazonifaa.
Sleeping with my wife 4 days?
Exactly.
Sikiliza. Nina shida sana ya wewe kuweza kunisaidia, lakini kwa hilo halitawezekana. Siku 4. Sasa utakuwa unanisaidia ama unataka kufurahisha mwili wako?
Jafet, my brother. Inavyoonyesha huna shida na uhitaji msaada.
Nielewe Jerry. Nahitaji sana msaada, lakini kwa wewe unataka wewe kulala na mke wangu siku 4 si uhitaji. Sawa? Basi moja kwa moja, maana haiwezekani.
Sikiliza Jafet, mimi sina shida, wewe ndio mwenye shida na wewe ndio uliyenifuata kuja kuniambia swala hilo. Sikukuomba wala sikukulazimisha.
Jerry J, my young brother, nina shida sana, lakini sitoweza kuruhusu tena rudia ulale na mke wangu siku 4. Are you crazy?
Am I crazy? Hey. Am I crazy? Unahitaji msaada kutoka kwangu?
Tena unanitusi. Sina matatizo mimi. Unanilazimisha tu kufanya uovu. Na nilikuwa sitaki.
Sikiliza, nahitaji msaada.
Yeah.
Nahitaji msaada lakini sio namna hiyo. Eh? Kama ni hivyo, ni basi, sihitaji na msaada wako, sihitaji.
Fine, you may go.
Okay.
Go!
Jerry, nahitaji bado msaada wako. Kwa hili tatizo ambalo niko nalo, bado nahitaji sana msaada wako. Lakini naomba unielewe. Siku 4 haitowezekana.
Hauhitaji msaada.
Inahitaji sana. Naomba uelewe. Jerry, ukubwa wa kichwa si kuwa na wingi wa akili.
Unamaanisha nini?
Ninamaanisha siku moja tu inatosha, si mpaka siku 4.
Fine.
That's better.
Ila unapaswa kuniambia siku maalum ya kuwa naye. Nzuri. Sharti ni moja. Mke wangu asijue.
Don't worry about that. Na kuhusu siku, nitakwambia katika njia ya simu.
Dangerous desire. Uwezo sina, nifanye nini? Mimi Jafeti nasikitika yeye. Uwezo sina, nilie na nani? Enyi walimwengu nisaidie. Uwezo sina, nifanye nini? Mimi Jafeti nasikitika yeye.
Jafet, niko tayari.
Uwezo sina, nilie na nani?
Uko tayari?
Enyi walimwengu nisaidie.
Okay. Naweza kwenda. Joy,
Kama pesa ingeweza nunua, basi mimi ningeweza nunua mtoto.
yaani ndio nakwenda.
Lakini kazi ya Mungu mimi jamani, haina makosa.
Unakwenda lakini
Lakini nini mume wangu?
okay. Nenda.
Oh, Joyce. Hitaji langu ni hatari,
Hitaji langu ni hatari,
hamu yangu ni hatari.
hamu yangu ni hatari.
Kutaka nataka, kupenda napenda, lakini roho inauma. Kutaka nataka, kupenda napenda, lakini roho inauma. Kutaka nataka, kupenda napenda, lakini roho inauma. Kutaka nataka, kupenda napenda, lakini roho inauma.
Dangerous, dangerous, dangerous desire. Dangerous, dangerous, dangerous desire. Dangerous, dangerous, dangerous desire. Dangerous, dangerous, dangerous desire.
I wanna get a baby, but I don't know how. And I think this is gonna be dangerous desire.
Dangerous, dangerous, dangerous desire. Dangerous, dangerous, dangerous desire. Dangerous, dangerous, dangerous desire.
Langu ni hatari.
Hamu yangu ni hatari.
Hamu yangu ni hatari.
Kutaka nataka kupenda napenda, lakini roho inauma. Kutaka nataka kupenda napenda, lakini roho inauma. Kutaka nataka kupenda napenda, lakini roho inauma. Kutaka nataka kupenda napenda, lakini roho inauma.
Dangerous, dangerous, dangerous desire. Dangerous, dangerous, dangerous desire. Dangerous, dangerous, dangerous desire. Dangerous, dangerous, dangerous desire.
I wanna get a baby, but I don't know how. And I think this is gonna be dangerous desire.
Dangerous, dangerous, dangerous desire. Dangerous, dangerous, dangerous desire.
Kutaka nataka kupenda napenda, lakini roho inauma. Kutaka nataka kupenda napenda, lakini roho inauma. Kutaka nataka kupenda napenda, lakini roho inauma. Kutaka nataka kupenda napenda, lakini roho inauma.
Dangerous, dangerous, dangerous desire. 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 Dangerous, dangerous, dangerous desire.
No.
Mtumiaji wa simu uliyempigia hapatikani kwa sasa.
Okay, check. Check, yes.
Mtumiaji wa simu uliyempigia hapatikani kwa